Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, tumekuwepo na sakata la watumishi wa umma pamoja na wajasiriamali mbalimbali kuhusishwa na biashara ya mtandao iitwayo Qnet, zikiwa zimepita siku 6 tangu sakata la afisa ugavi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi Dominic Mwapombe kukamatwa kwa agizo la mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, akidaiwa kuwa ni miongoni mwa viongozi wa kampuni wa Qnet kutapeli watumishi wa serikali. Mwampombe alidaiwa kuwashawishi walimu na wastaafu kujisajili katika kampuni hiyo ambayo inadaiwa haijasajiliwa na wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Hii leo Disemba 18, mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema ni kosa kuwarejeshea fedha watu waliojiunga na kampuni ya Qnet kisha kudai wametapeliwa, kwamba kufanya hivyo ni kosa. Ameeleza hayo katika mahojiano maalum na gazeti la Mwananchi, ikiwa ni siku mbili baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita kurejesha shilingi milioni 5.48 kwa mwalimu Rosi Mgomba wa shule ya msingi Lukaranga aliyedai kutapeliwa. Katika maelezo yake, Mganga amesema urejeshwaji wa fedha hizo ni kosa kisheria kwa sababu biashara iliyokuwa inafanywa na kampuni hiyo ni upatu haramu. Mbali na kukemea suala hilo, alizitaka taasisi zinazofanya uchunguzi kuhusiana na sakata la kampuni ya Qnet kushirikiana, kwani wanajenga nyumba moja. Alisema shughuli inayoendeshwa na kampuni ya Qnet ni upatu na tayari mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI ameanza upelelezi kuhusiana na sakata hilo. Alisema hakuna taasisi yoyote inayorudisha fedha kwa wananchi au wahanga wa mchezo wa upatu wakati wanajua kuwa mchezo huo ni kosa kisheria. Sitaki kuona taasisi yoyote inawarudishia fedha wanaojiita waathirika wa biashara ya upatu. Kama mwalimu au wakili yoyote wa serikali alicheza, amecheza mwenyewe kwa faida ama hasara yake. Hivyo sitaki kuona taasisi yoyote inarudisha fedha kwa watu waliocheza upatu kwa faida zao wenyewe. Nimeona kuna taasisi imerejesha fedha za wahanga wa biashara ya upatu kutoka katika kampuni ya Qnet, jambo ambalo ni kosa. Bwana Mganga amefafanua kuwa mwisho wa siku wote walioshiriki katika biashara ya upatu hupata hasara kwa sababu fedha hizo hutaifishwa na kuwa mali ya serikali. Aliwaonya wananchi kuacha kucheza au kujiingiza katika biashara za namna hiyo na kwamba upelelezi kuhusu kampuni hiyo utakapokamilika wahusika watafikishwa mahakamani, lakini kwa sasa bado unaendelea. Siwezi kusema ni lini nitawafikisha mahakamani kwa sababu huwezi kununua nepi wakati mtoto hajazaliwa. Sijui uchunguzi wanamaliza lini na jalada wataniletea lini ofisini kwangu. Nitafanya uamuzi baada ya kupata jalada, kwa hivyo siwezi kukadiria wala kudhani, kwa sababu hata wakati mwingine mawingu yanatanda ila mvua isinyeshe, alisema Mganga. Kuhusu taasisi za serikali kutaka kuichunguza kampuni hiyo, amesema nimesikia kuna vyombo vingine ambavyo sitaki kuvitaja kutoka katika taasisi fulani vimesema wenyewe vimeanza kupeleleza juu ya upatu katika kampuni hii ya Qnet. Niwaombe taasisi zote zinazofanya uchunguzi zifanye hivyo kwa pamoja na kuunganisha nguvu pamoja, kwa sababu hakuna haja ya kugombea fito na wajenga nyumba ni moja. Amesema zaidi kwamba ikiwezekana wakimaliza kufanya uchunguzi wao kwa pamoja, wampelekee majalada kwa pamoja, waunganishe taarifa zao ili azifanyie kazi kwa pamoja, jambo litakalorahisisha kuchukua hatua zinazofuata kwa haraka. Hiyo ni yale ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na sakata la kampuni ya Qnet ambayo inafanya biashara kwa njia ya mtandao, na kumekuwa na madai tofauti pasipokuwa na uhalisia ama undani wake ambao kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema swala hilo liachiwe vyombo vya mamlaka ambavyo vinafanya uchunguzi kujiridhisha kuhusiana na uhalali wa kampuni hiyo nchini Tanzania pamoja na utendaji wake kazi. Kwa Elikunda TV itakuwa karibu nawe kukuletea taarifa hizi kwa wakati wote. Endelea kuwa nasi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.